Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Sana. Karibu. Karibuni sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni.
Umechelewa, tuko nje ya muda mama.
Haina neno.
Karibuni.
Yeah. Karibuni sana, nitawakaribisha. Karibuni ndani.
Karibuni ndani, ingieni.
Yeah. Yeah, karibuni sana. Karibu sana Fahyma.
Asante.
Nimefurahi kukuona tena.
Asante.
Karibu, unaweza kutusaidia.
Wapi? Leo kuja kutembelea watoto na wale wakina mama tuliozungumza. Natumaini umewapata.
Yeah. Tunashukuru sana. Karibuni.
Jamani, huyu ni mama yangu, ni mlezi wa kituo cha watoto yatima hapa, lakini pia ana kanisa lake liko kwa nje hapo. Yes. Kwa hiyo anawahudumia watoto kwa kila kitu. So hata kama kuna mtu anahitaji kuja kuwasaidia siku nyingine watoto bila mimi, unaweza ukaja ukamwona mama then akakusikiliza. Haya, asante.
Tunawakaribisha, karibuni sana. Mungu awabariki. Nyumba hiyo mnayoiona ndio nyumba ambayo tunalea watoto. Hizi ni ofisi zetu, na mimi ni kiongozi wa kanisa linaloitwa Dorcas Christian Ministries. Hii huduma ya kulea watoto nimeanza tangu mwaka 1986. Wengine hamjazaliwa, si ndio? Amina. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba Fahyma leo amefurahi siku ya wapendanao kuja kutuona, kuja kula na watoto, na pia umeniambia unataka kutoa msaada kwa wale wamama ambao hawajiwezi. Kwa kweli niko na majirani zangu, niko na wamama wengi ambao na mimi nawasaidia hapa jirani. Kuna mama ambao ni wazee wanauza mboga za majani, wengine wanagonga mawe, wengine wana hali ngumu, wanauzauza makokoro. Kwa hiyo wamefurahi sana kusikia leo binti yao anataka kuwapa msaada kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda kwenye ukumbi tutawaona.
Haya mama.
Karibuni sana kwenye ukumbi.
Salimu katika jina la Yesu. Habari za asubuhi, si mchana. Waliokuja leo mbele yetu ni dada Fahyma anayetambulika kwa jina la Feivani, ambaye ni mwanzilishi wa NGO inayoitwa Fortress Community Development Support. Amekuja pamoja na timu yake. Tuwakaribishe basi kwa makofi mazuri jamani. Tunapenda kuwakaribisha wageni wetu wote katika nyumba yetu ya Unshakable Vulnerable Children and Youth Organization iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Jane Muhegi. Tunashukuru kwa ujio wa Fahyma ambao leo amekuja kutembelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima. Pia tunashukuru kwa ajili ya wamama ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao leo pia anahitaji kuwapa msaada wa kuwaendeleza katika mitaji yao ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunapokea hicho ambacho amekiandaa leo na tunawakaribisha sana. Asanteni na Mungu awabariki.
Asifiwe. Shikamoni wakubwa, wadogo mambo zenu. Nashukuru sana siku hii hapa ya leo kwa mimi kufanikisha hichi kitu ambacho nimekifanya hapa leo. Vile vile nishukuru na media ambao wananisupport sana kwenye kila kazi ambayo naifanya, huwaga wanajitokeza. Kingine niwashukuru timu yangu, ni timu Fahyma, wananisupport sana kwa kila kitu ambacho nakifanya. Kingine ni mshukuru dada yangu hapa, dada Anu, kuna dada Judith. Asanteni sana. Siku hii hapa ya leo nimekuja kuwatembelea watoto wa hapa, japokuwa mnavyowaona wako wachache, lakini wapo wengi, wengine wako mashuleni wanafanya mitihani, but soon as possible watakuwepo hapa. Vile vile tuna wakina mama ambao tuliongea nao kuhusu kuwapatia pesa za mitaji za vianzio, japokuwa mimi sina uwezo sana wala sina pesa nyingi za kusema eti niwape watu hivyo, lakini kile kidogo ambacho niko nacho nimeona leo ni wakabidhi na wenyewe waweze kuendesha maisha yao kwa namna moja au nyingine. Nitakuwa nimemsukuma kufanya kile kitu ambacho ametakiwa kufanya. Yeah. Mimi sina maneno mengi, ni hayo tu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mama yangu pale, Mama Dorcas, asante sana na timu yako yote nawashukuru, mnanisupport sana. And namshukuru Mungu sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ndo ananipa nguvu, ndo ananifanya mpaka leo niko hapa, na ninamuomba azidi kunifanikisha zaidi ili niweze kuwasaidia na wengine. Amen, asante.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.